Habari za wakati huu mwanafamilia wa mchezo, ni wikendi nyingine tena. Hongera kwa kuiona, hakika ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Na nitumie tena nafasi hii kukushukuru wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Na ombi langu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi za kimichezo, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, kila ambacho kilitokea pale katika uwanja wa Loftus Versfeld nchini Afrika ya Kusini, ama kwa hakika hakijaishia tu kuwaumiza mashabiki wa kikosi cha Young Africans, bali hata wachezaji wa kikosi hicho wameumizwa sana kwa kile ambacho kilitokea pale. Na hapo jana, kama ambavyo niliweza kukutaarifu ya kuwa tayari kikosi cha Young Africans kimeshapeleka barua ya malalamiko katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki na mwamuzi wakati wa mchezo ule kuamua sio goli baada ya kupata maelekezo kutoka katika waamuzi waliokuwa katika chumba cha VAR. Sasa huyu ni Djigui Diarra ambaye ni golikipa nambari 1 kikosi cha Young Africans, moja mchezaji ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana katika michuano hii, naye pia ameweza kutoa yake ya moyoni kutokana na kile ambacho kilitokea pale katika uwanja la Loftus Versfeld ambacho kilipelekea Young Africans kuondolewa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns kutinga katika hatua ya nusu fainali. Djigui Diarra kupitia katika peji zake za mitandao ya kijamii ameweza kuandika ujumbe ambao una huzuni ndani yake, akionyesha namna gani ambavyo ameweza kusononeshwa kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Diarra ameandika haya kwa lugha ya Kiingereza, baadaye tutatafsiri katika lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewa vizuri nini ambacho ameweza kumaanisha. Proud of this team, of this group, we did everything possible to achieve our goal, but we could not achieve it. Once again, we are among the best. We must continue to work to redouble our efforts because it is the certain that one day the happiness we seek so much will arrive. Thank you very much to all Yangas for the unconditional support on a daily basis. Thank you to the Tanzanian people for the loves. Mwisho wa kunukuu. Na katika lugha ya Kiswahili ilikuwa ina maana ya kuwa najivunia timu hii ya kundi hili, tulifanya kila tuwezalo kufikia lengo letu, lakini hatukuweza kulifikia. Kwa mara nyingine tena, sisi ni miongoni mwa wale bora, ni lazima tuendelee kufanya kazi, kuzidisha juhudi zetu, kwa sababu ni hakika kwamba siku moja furaha tunayoitafuta sana itawadia. Asante sana kwa wanayanga wote kwa msaada wa kila siku. Asante kwa Watanzania kwa upendo. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ndio message ya Djigui Diarra kwa lugha ya Kiswahili ikiwa na maana hiyo, na ni ujumbe ambao ameupeleka kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans na ameonyesha ni kiasi gani naye ameumizwa kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Hii ni Wolves Sports Media. Thank you for this time. For another stories, nikwambie tu ya kuwa usisahau kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.